Wametoka kwenye ibada ya ndoa wakadondoka kwanza honeymoon. Hii ni siku ambayo huyu binti alikuwa anaisubiri kwa hamu sana, kwa sababu alijitunza kwa muda mrefu sana akiamini inatakiwa siku ya ndoa yake ndo acheze michezo mingi sana ya hatari na ajabu ajabu. Sasa wamefika ndani, ikabidi kwanza wadondoke mpaka kitandani waanze kupinduka, yani hakuna kupoteza muda. Lakini cha ajabu ni kwamba kila namna ambavyo wanajaribu kupinduka mwamba hasimami. Binti hakuamini kabisa na mchizi haelewi, akamwambia binti, hebu ngoja, hebu endelea kuchezea chezea, huenda ikawa labda ni uchovu. Binti akanengeneka, nyonya koni, fanya kila kitu, mwamba hasimami. Yani ni kwamba mpaka bibi harusi akasusa. Sasa namna gani tena vitu havisimami wakati unajua leo mimi ndo siku yangu kabisa, ilikuwa natakiwa nizagamuliwe mpaka nione jua linachoma, so inakuwa vipi hivi? Mwamba anajaribu kutoa maelekezo kuwa unajua labda inaweza ikawa ni kwa sababu ya uchovu tu, mke wangu usisuse wala nini, mbona hii ni ya kwako tu, usipoipata leo hata kesho utaichezea, so usijali, hebu tupumzike uone, huenda baadaye kinaweza kika happen. Kweli bwana, binti akavuta subira mpaka asubuhi, ikabidi tena aanze kufanya michezo mingi akiamini huenda inaweza ikanyanyuka na akapata kile ambacho alikuwa anastahili kama mke, yani akutane na hiyo haki yake ya ndoa. Lakini aliupiga mwingi hapa, lakini mwamba hakusimama. Yani binti anaona kabisa mbona ni mtihani Mungu ananipa. Jamaa aliendelea kumpa maelekezo mke wake, anamwambia mimi mwenyewe sijui kwa nini hiki kinatokea, hebu ngoja tuangalie, labda nijaribu kumpigia yule rafiki yangu dokta, anajaribu kuniambia huenda labda kuna tatizo ambalo limepelekea mpaka mambo yamekuwa hivi. Mwanamke amesusa, ameondoka, yani anakasirika tu kila anavyojaribu kubembelezwa akieleweki. Mwamba kafika hapa, mshikaji wake anamwambia dokta, huwezi ukaamini kabisa, yani kila nikijaribu kufanya kitu chochote ni kwamba hapasimami, yani haiamki, sijui hata changamoto imekuwa ni nini, na huwezi amini, yani huyu mwanamke sijui namfanya nini, kwa sababu yani mpaka hayuko sawa kwa sababu ya hii kuto kusimama. Dokta anamwangalia anamwambia, wewe hivi usiniambie. Jamaa anamwambia huwezi amini, hapa nimechanganyikiwa, yani leo ni siku ya pili, kila tukijaribu ola. Dokta akamwambia ngoja, kuna vitu ninavyo pale kwenye gari nikupe ujaribu kutumia, huenda inaweza ikasaidia, lakini jihadhari, usile nyama nyekundu na pia kaa mbali na vyakula vyenye mafuta. Hebu jitahidi ufanye mazoezi kwa sababu da, unajua umenishtua sana. Ikabidi dokta angalie namna gani anamsaidia mwanae kwa sababu hii ni fezea, ndo kwanza siku ya pili alafu mambo ndo kama hivi, ni hatari sana. Sasa wakati hao wanazungumza hapa, huyu dokta alikuja na mkewe, na mkewe alikuwa anazungumza na mwanamke mwenzie upande wa pili. Wakati hao wanawake wanataka kutoka, kuna mwamba alikuwa amekuja hapa. Huyu mwamba anaitwa Osas, yani ni kwamba ni jirani na mazingira ambao wao wamekuja honeymoon hapa. Mwamba alivyokuwa anasalimiana na mke wa dokta, mara akasema, bwana, unajua nilimpoteza baba yangu, yani alifiwa na baba yake. Huwezi amini baba bibi harusi naye tumbo lilimkata, akasimama na akawa na wasiwasi kiasi kwamba ni kama ile taarifa imemgusa sana. Sasa cha ajabu ambacho mumewe hajui ni kwamba huyu Osas anajuana tu na mumewe. Mume hajui kama huyu Osas anajuana na mkewe, yani anajua ndo mara ya kwanza ameonana, lakini mbona ameumia hivi kusikia huu msiba, ni kama msiba wa mtu anayemfahamu. Hawakujali hilo, na mwisho wa siku mwamba kama ameambiwa pole kwa ajili ya msiba, na ikabidi mwamba asindikizwe na wenzie ili waende kuzungumzia huko nje. Hapo akabaki hao akina dada. Sasa hao akina dada wamebaki, huyu mke wa dokta akawa anamwambia huyu binti, huyu jamaa mbona kama sura yake sio ngeni, ni kama anamfahamu. Sasa wakati anajaribu kufikiria ni nani ni nani, si akamkumbuka, akataka kulopoka hivi, huyu si ni nani yako yule? Mwanamke akamziba mdomo akamwambia, hebu ngoja tulia basi, hebu niahidi kama hautasema. Demu akasema sitasema, sitasema. Akamwambia ishi nalo hilo, usije ukalizungumza. Yani ni kwamba hawa watu wanajuana kabla, na hapa inatakiwa iwe siri, isije ikajulikana kabisa kama hawa kuna namna wanajuana, maana ikijulikana mambo yatakuja yawe mengi huko mbele. Sasa imebidi dokta aje tena siku ya pili, maana ile haikufanya kazi dawa alomgea mwamba siku ile, na leo familia imekaa, dokta anatoa maelekezo ya shida ambayo mwamba anaipitia na namna gani inaweza ikatatuliwa. Dokta alitoa maelezo na akasema kwa tatizo ambalo mwamba analo kwa sasa hivi, kiukweli mzigo kusimama itakuwa ni ngumu. Huwezi amini, wakati dokta anazungumza, bibi harusi ilikuwa kama vile anaambiwa yeye, maana anavyoutaka sasa, alafu ndo ameambiwa hautafanya kazi. Bibi harusi akawa anauliza hakuna namna yoyote labda anaweza akatumia hata dawa yoyote au ikawa vipi dokta? Dokta akawa anatoa maelezo, anasema kwa sasa hivi ni ngumu, inabidi wawe na time kwanza, huenda kwa baadaye inaweza ikaja kufanya kazi, kwa sababu kuna aina ya vitu ambavyo mwamba inabidi atumie vinaweza vikasaidia kwa baadaye mzigo ukaamka. Oi, mwamba akimwangalia mkewe, mkewe ni kama amepigwa na jiwe la moto usoni.
Kumekucha asubuhi, demu akawa anaenda kufanya mazoezi. Anavyotoka tu getini si akakutana na Osas. Mara Osas akamzibia njia, alafu akamwambia hebu nisikilize nikwambie, nataka tuzungumze kidogo. Binti akamwambia we vipi kama mume wangu akiniona Osas, hebu acha bwana, mimi kiukweli sitaki tukumbushie hivi vitu, yani wanajuana kabla. Osas akamwambia unajua toka mimi nifiwe na baba yangu nimechanganyikiwa, akili yangu haiko sawa, na mtu pekee ambaye nahisi naweza nikazungumza naye na akanielewa nini ninachomaanisha, hususan nikimzungumzia baba yangu, ni wewe peke yake. Naomba tuzungumze kidogo, twende ndani. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Binti kadondoka paka geto kwa mwamba, na mwamba akawa anamwekea chai pale ili waendelee na mazungumzo. Walizungumza vitu vingi sana na binti akawa anamsifia sana mwamba kuwa babake alikuwa mtu mwema sana. Binti aliwahi kuishi na babake, yani aliwahi kwenda kwa babake na aliwahi kufahamiana na babake na huyu mwamba, na mwamba anafahamiana na huyu binti kinoma noma. Sasa hawa wasije wakaanza kukumbushia kumbushia vitu vya zamani, kwa sababu huyu dem tayari pale alipo ana changamoto ya mumewe, vitu havisimami, alafu ye mwenyewe anavitaka vitu kinoma noma. Jamaa alikuwa anasononeka sana kwa kumpoteza baba yake, anazungumza kwa kulalamika hiyo, mpaka bibi harusi anamshika, anambembeleza, anamwambia usijali usijali, kazi ya Mungu haina makosa. Bibi harusi amerudi huku ndani, ndo ametoka kwa Osas, anamkuta mumewe anakunywa pombe, akaanza kumfokea, hivi ni kweli saa 2 asubuhi sasa hivi unakunywa pombe, hivi una akili timamu? Mwanaume akamwambia nisikilize nikwambie, hujui nini ninachopitia na hujui nipo katika wakati gani, ndio maana unaweza ukaongea tu kitu chochote unachojisikia. Mwanamke akamwambia unaniuliza mimi sijui nini unachopitia, sijui upo katika wakati gani, hivi unajisikia unachokiongea? Jamaa akarudia tena, hujui nini ninachopitia na haujui hapa nipo kwenye wakati gani. Sio mimi ndo nayepitia kwenye wakati mgumu, nipo na mwanaume ndani ambaye hawezi kunizagamua na nina upwilu kama wote, alafu amekaa hapa mwanaume suruali tu. Yani ni kwamba demu ilibidi tu amshambulie mwamba, alafu akamtia bonge la sonyo, alafu akaondoka hapa akaachana naye. Sasa mwanetu, hili ni tatizo tayari limeshaingia. Sasa yale maneno yanamuumiza sana mwanaume, na muda huu mwanaume yupo na mkewe kitandani. Sasa wakiwa hapo kitandani, mwamba anamletea ile ile na akamwambia kuna kitu nimekuletea, fumba macho. Naamini hiki kitakufanya ujisikie lana, ufurahie kabisa kwa namna ambavyo unatamani kufurahia. Basi binti akawa amelala kweli, mwamba akawa anamchezea chezea huko, binti akawa anapokea, yani ni kwamba anaelewa kinoma noma. Sasa baadaye mara binti akashtuka, unafanya nini? Binti kushtuka kumwangalia mwamba, kumbe ameununua umashine wa bandia. Yani ni kwamba mchizi imebidi ailete mashine ya bandia ili msaidie, kwa sababu ya kwake haiwezi kufanya kazi. We mwanamke acha asimame na aanze kufoka, kitu gani hiki unanifanyia? Jamaa anasema sasa nitafanya nini? Sina uwezo wote wa kufanya hivyo unavyotaka, nimeamua nilete hii nisaidie kwa sababu mimi siwezi. Mwanamke alimwangalia mwanaume akumpatia kabisa, akamwambia nini kweli una akili timamu kweli mwanaume, unaenda kuniletea mashine ya bandia wakati mimi nakutaka wewe? Yani jamaa ilibidi awe mpole kwa sababu hilo jambo lake lilikataliwa na mwanamke alimwashia moto kinoma noma. Sasa huyu mwanamke humu ndani kwa sababu azagamuliwa amegeuka kuwa mbogo. Na hapa mida hii bwana, huyu mwamba akiwa amesimama, mwanamke anamwambia ina maana wewe huwezi kufanya kitu chochote. Yani ni kwamba yani wewe kazi yoyote huwezi kufanya, hata kuweka mashati hivi unashindwa, unashindwa hata kuchukua nguo zako ukazikunja tu ukaziweka pale pembeni, unashindwa hata kufanya kitu kidogo kama hicho. Jamani, hivi ni kweli? Haya, fanya hivyo sasa. Jamaa akamwambia nitafanya, nimeshaona namna ya kufanya, usijali nitafanya. Demu akamwambia nataka ufanye sasa hivi. Jamaa akamwambia kwani lazima nifanye sasa hivi? Akaambiwa fanya sasa hivi. Humu ndani ni kwa moto. Mwisho wa siku alivyoona mwamba afanye, demu akamwambia hebu nipishe hapa kwa sababu nakuona wewe ni aina ya mwanaume ambaye huwezi kufanya kitu chochote, chochote kile wewe huwezi kufanya. Sasa kwa sababu lawama zimekuwa ni nyingi humu ndani na amani hakuna hata kidogo, jamaa ikabidi leo amtoe mke wake out. Na wako hapa jamaa anapiga tu kelele, anamwambia unajua mimi naweza nikakutangaza kwa watu kuwa wewe ndo mwanamke mzuri dunia nzima. Mwanamke akawa amini, mwamba akawa anawaita watu tu, jamani huyu mwanamke ndo mwanamke mzuri dunia nzima. Watu ah. Sasa wakiwa wameendelea na stori zao bwana, ikapita nyashi hapa moja ya kwenda, yani ni kwamba ni nyashi na nyashi. Mwamba si akili zikahamia huko, na akawa anamwambia mke wake, wewe mke wangu angalia, umeona yule alivyokuwa na nyashi, yani katika namna tu ya masiala. He, mwanamke sikamaindi akasimama anataka kuondoka. He, jamaa anaanza kumbembeleza, mke wangu mimi nimeongea tu kwa makuzi, sina maana. Mwanamke anamwambia hebu ngoja, unaongea kitu gani? Unaongea ujinga, unaongea upumbavu, umeongea kwa makuzi vipi? Kumbe hivyo ndo vitu ambavyo unavipenda, si ndio? Hivyo ndo vitu ambavyo unavitamani. Umeshindwa Fanya vitu vingapi afu unakuja unaangalia nyashi za watu unaanza kuona sijui vipi. Yaani ni kwamba alimwashia moto kinoma noma hadi wale watu ambao walikuwa wanamsikia mwanzo anasifia, sasa sijui walimuonaje. Sasa ugomvi ukahamia mpaka nyumbani. Mwanamke anafoka kinoma noma, anamwambia hivyo, mwanaume una akili gani? Unashindwa kutuliza akili, utulie hapo umlizishe mkeo, unaenda kunengeneka kuangalia tu mikalio ya wanawake huko ndo unakaa unaisifia, kumbe hiyo ndo vitu unapenda, si ndio? Jamaa alijitetea kweli, lakini moto ulikuwa ni mkali, ikabidi yeye aendelee na mambo yake tu kwa sababu mambo yameshakuwa mengi humu ndani. Mwamba amekunywa mitungi, amelewa kinoma, yuko sitting room amelala, akili yake haiko sawa. Mwanamke akaja kumwamsha ili ampeleke chumbani mwamba akalale, lakini mwamba aliendelea kulala hapo hapo kwa sababu ameshalewa sana na akili yake haiko sawa. Basi mwanamke akapiga magoti akaanza kumuomba Mungu, anamwambia Mungu, hivi kweli hiki ndo unachonilipa? Mungu, hiki ndo ulichokusudia na ukaniandalia kwenye maisha yangu? Kwa muda gani mimi nimejitunza, nimejitunza sana. Ujana wangu nilikukabidhi wewe, uliniambia kuwa mwili wangu ni hekalu lako takatifu, na kweli nikauacha huu mwili uwe hekalu lako takatifu, lakini hatimaye malipo yake ndo haya. Naolewa na mwanaume ambaye hawezi hata kunizagamua, hawezi hata kusimama. Kweli Mungu, hii ndo hatua ambayo umeamua mimi unifikishe mtoto wako. Alilia sana mwisho wa siku, na mumewe amelewa na hakuna namna yote atapata faraja. Si akaondoka akaja kwa Osasi usiku, na Osasi akaona hawezi kutumia nafasi vibaya, akaanza kumbembeleza mtoto, anamwambia hebu tulia, kwa nini unalia wakati wewe ni mtoto mzuri sana? Hebu angalia pale. Binti akawa anaangalia tu, mwamba akawa kama anazipunguza hizi nguo, alafu anamwambia sio na wasiwasi mtoto mzuri, yani watoto wazuri kama nyie wanatakiwa wapate mtu kama mimi. Yani ni kwamba mwamba hajapoteza nafasi, akamla mate kwanza pale. Ehe, binti amesharudi kwa mumewe. Sasa sijui uko kwa Osasi kimetokea nini, maana si wenyewe hata hatujaona. Alivyofika akamkuta mumewe amelala na kumekucha leo asubuhi. Mambo ni mengi bado yanaendelea humu ndani. Walikuwa wanaendelea kuzozana kweli. Wanazozana kwa sababu mwanamke anaona mwanaume anachomfanyia sio sawa kabisa. Mwanaume mwenyewe anaona mwanamke anachomfanyia sio sawa. Sasa katikati ya mizozo ikiwa imekuwa mikali kinoma noma, yani wameshafokeana sana. Mwanamke mara akasema, nisikilize Osasi. Osasi, mimi sina maana wala simaanishi kukufanyia hivyo. Mwanaume akashtuka, umeniitaje? Umeniitaje? Mwanamke anaanza, unajua mimi nimechanganya. Kwa haujachanganya. Kwa nini uniite Osasi? Na Osasi wewe hufahamiani naye. Imekuwaje mpaka jina lake ndo lije mdomoni kwako? Akambana mwanamke. Mwanamke, unajua mimi nilikuwa nataka. Mwamba akamkazia, nataka uniambie nini kinachoendelea kimya kimya ambacho unanificha kuhusu wewe na Osasi. Alimbana mwanamke hadi akaanza, unajua jana usiku ulivolewa, yani akaanza kufunguka kuwa mwamba alivolewa jana usiku. Ilibidi atafute mtu wa kuzungumza naye kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa sana, na akaona mtu ambaye anaweza akazungumza naye ni Osasi. Mwamba akamuuliza, kwa nini Osasi, unajuana na Osasi? Yani kumbe Osasi ni ex wake, na demu akawa anasema unajua Osasi sijui alinikopesha hela na ila 2000, kwa hiyo ikawaje mwisho wa siku Osasi ni ex wake, yani alijikanyaga kanyaga mambo mengi. Mwamba akamwambia sasa nisikilize nikwambie, yani hapa ni kwamba umejichanganya, hebu twende huko huko. Kamchukua mkewe wangu wangu mpaka kwa Osasi, gonga mlango, Osasi anafungua, ile Osasi anaingia tu akala kitasa yani. Watu wakaanza kuvutana, wacha wacha ikawa nyingi. Jamaa anamwambia hivi ni kweli kwa mke wangu mimi Osasi, wewe mshikaji wangu hivi kweli? Mwanamke anamvuta tu mume wake, hebu mume wangu tulia. Ile kwenda kule zilipigwa ngumi pale. Imebidi waje kukandana huku, maana wameshatiana manundu ya kutosha. Yani ni kwamba sasa hii hatua ambayo wamefikia watauana tu hii ndoa, maana hii honeymoon ishageuka uwanja wa vita. Watu wanataka mizagamuo na mizagamuo ijipi. Honeymoon ni ugomvi tu, watu kila siku wanagombana. Sasa kumekucha leo asubuhi, binti amekaa na laptop anaangalia tu sheria ya kuvunja ndoa. Yani ni kwamba amefikia wakati kama hii ndoa inabidi ife, hata pete kidoleni ni kama anataka kuitoa. Yani hamuoni tena huyu mwamba kama mume wake kabisa. Mwamba naye hayuko sawa hata kidogo. Ikabidi ampigie dokta mshikaji wake, akamwambia nisikilize mwanangu, akili yangu haiko sawa, nachokiwaza sasa hivi nawaza kuachana na huyu mwanamke. Hii honeymoon ndo tunaachana hapa hapa, kila mtu akafanye mambo yake. Yani nikusanye mabegi yangu tu nirudi nyumbani na yeye mwenyewe atafute pa kwenda, kwa sababu akili yangu ishachanganyikiwa tayari. Yani sitamani tena kuendelea na hii ndoa kwa sababu kila anachokifanya hakiko sawa. Ikabidi dokta aje kwa sababu hizi taarifa kiukweli si taarifa nzuri. Dokta anazungumza na mwamba, mke wa dokta anazungumza na huyu mwanamke huku, tatizo liko wapi? Jamaa anamwambia dokta, hakuna namna yote ambayo inaweza vikawezekana, kila siku tunagombana, tuna wiki mbili tu, lakini hakuna kinachoweza kuwezekana humu ndani.
Dokta anamwambia mna wiki 2 mnataka mvunje ndoa taratibu, alafu wewe ni mwanaume hautakiwi kuwaza kuvunja ndoa mzee, wewe unatakiwa uwaze kufikiria namna gani utaruhusu hii ndoa iendelee, sio uwaze kuivunja. Jamaa anasema nimejaribu kila namna, kiukweli huyu mwanamke mimi nampenda sana, sijui kama huyu mwanamke anajua, lakini kama kuna mwanamke ambaye mimi siwezi kuishi bila yeye kwenye haya maisha ni huyu mwanamke. Lakini shida ni changamoto iliyoingia ndio inasababisha kila kitu kiwe hivi, na huwezi amini sasa hivi kwangu amegeuka kuwa kama msumali, yani kila nikiamka nikinyenyuka nikifanya hivi ni ugomvi. Sasa unadhani tutaishije kwenye maisha haya? So hadi nafikiria kama vipi niendelee kufanya mambo yangu. Sasa dokta akamwambia hebu sikiliza, tumia muda wako kumuonesha unampenda kwa kiasi gani. Na yule binti upande wa pili naye kashauriwa atumie muda wake kumuonesha mwamba anampenda kiasi gani, alafu aone je havitafanya kazi. Na kweli bwana ikabidi wautumie, kila mmoja utumie muda wake kumuonesha mwenzie anampenda kiasi gani. Waliamua kudumisha mapenzi yao na kuacha zile tofauti zao, yani wasione kama mwamba ana tatizo, ila wadumishe mapenzi japo ngono haipo, kwa sababu hata bila ngono mbona inawezekana tu mapenzi yakaendelea, kwani lazima iwepo ngono? Na kweli mama mtu bwana alijitahidi kweli, na mwamba akawa anajitahidi kuyadumisha na mama mtu anajitahidi kuyadumisha. Hatimaye bwana mwisho wa siku naomba msamaha ikawa nyingi. Mwamba alijaribu sana kumuomba mke wake msamaha, na mwanamke naye akamwambia nisamee pia na mimi, kwa sababu kuna muda nimekuwa nikikushambulia pasipo kujua kuwa matatizo hayo ulionayo hujajitakia, yani ni matatizo ambayo yana uwezo wa kumpata binadamu yoyote. So na mimi nisamee sana kwa namna ambavyo nimekushambulia sana na kukupelekea mpaka ukawa unavurugwa unapagawa kinoma noma. Yani ni kwamba ikabidi waifosi tu furaha irudi, afu aone kama Mungu atabless huko mbele. Huwezi amini bwana, mbele ya safari huko mbona vitu vilianza kujipa tu, mwamba akaanza kuzagamua vitu vinakubali, yani mzigo ukarudi kama kawaida, na binti akawa anakutana nayo ile ile alokuwa anaitaka mpaka kukikucha asubuhi, anashukuru na anataka tena, akawa anajuta kabisa kwa kile alichokuwa anataka kumfanyia mume wake kwa sababu ya ile tatizo alokuwa amelipata. Na huu ndo mwisho wa huu mzigo wetu, na mwisho wa siku hii kapo iliendelea kuwa na furaha na wakamaliza honeymoon yao, wakaondoka wakarudi nyumbani kwao, kila mtu akaendelea na maisha yake, kwa sababu hawatuendelea kubaki honeymoon pale maisha yote, kwa sababu vitu sivishaeleweka tayari. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mzigo huu hapo umenyooka, mambo ni mengi, muda ni mchache. Karibu sana na nashukuru sana mwanafamilia kwa kuendelea kubaki na mimi, so mimi mwenyewe naendelea kubaki na wewe. Bye bye.